Tunajifunza hapa namna ya kukaa na waume zetu, namna ya kuishi na jamii. Tunafanya makongamano haya kwa ajili tu ya kuinua hali ya mwanamke. Mwanamke ajitambue yeye ni nani. Kwenye kongamano hili tumepata kama wanawake 450. Tumeanza Jumatatu, tutamaliza tarehe 31 siku ya Ijumaa. Kwa upande wa wanawake imani zingine tunawakaribisha. Mahali hapa tunajifunza namna ya mwanamke kuishi na jamii. Kwa hiyo hatuoni tabu kuwaita wanawake wa dini zingine, wa imani zingine, tunawakaribisha sana.
Makongamano haya ni muhimu sana hasa kwa mwanamke aliyeokoka, kwa sababu tunajifunza jinsi ya kumtumikia Mungu, lakini kama wanawake pia jinsi ya kuishi na waume zetu vizuri, kulea watoto, lakini pia jinsi ya kuitumikia jamii ambayo inatuzunguka kama watu ambao tumeokoka. Kwa hiyo makongamano haya yana faida sana kwa mwanamke ambaye ameokoka, lakini pia hata kwa wanawake wengine ambao wanatamani kujifunza mbinu mbalimbali za kuishi katika jamii, lakini pia kuwa kielelezo katika jamii ambayo inawazunguka.
Wanawake hawa wanatoa mchango mkubwa ya malezi kuanzia mtoto akiwa bado mtoto mdogo mpaka amekuwa binti mkubwa, mpaka anafika mahali anaolewa, anakwenda kwa mume wake akiwa amefundishika, yuko vizuri. Sasa hawa wanawake, kwa sababu ni wanawake ambao wanamwabudu Mungu na kumtumikia Mungu, wanatoa mchango mkubwa pia kwa taifa, kwa sababu ndani ya hao wanawake kwa sasa hivi tunapata wakuu wa wilaya wanawake ambao wakipata malezi mazuri kwa viongozi akina mama makanisani wanakuwa ni viongozi wazuri katika taifa letu. Kwa mfano kama sasa hivi tuna rais wa nchi hii ni mwanamke huyu. Watu sasa hivi tunajisikia vizuri katika uongozi wake, tunaona utulivu, tunaona amani katika taifa letu. Kwa nini? Ni kutokana na malezi mazuri kwanza aliyopata kwa walezi wake ambao ni wanawake. Kwa hivyo mchango wa wanawake ni mzuri na ni muhimu, kwa sababu wanawake wanahusika na kundi kubwa la watu, wakiwemo wanaume wenyewe na wanawake wenyewe kwa ujumla wake.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga.